Aprili 18, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Sasa leo nakusogezea kutokea Green City Mbeya, na hii ni kutokana na maambukizi ya virusi vya corona COVID-19 kuzidi kuenea. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila aliagiza kufikia Jumatatu ya wiki ijayo sehemu zote za starehe, yani baa, vitaru vya pombe na disco zote kufungwa saa 3 kamili usiku, ikiwa ni sehemu ya kuchukua tahadhari ya kukabiliana na ugonjwa wa corona ndani ya mkoa wa Mbeya. Tumsikilize kwanza mkuu wa mkoa huyu hapa.
Wote kabisa kabisa, wote wanaojihusisha na shughuli za vinywaji ambazo zinaweza zikapelekea watu wetu wakalewa, wakaanza kukiuka ile misingi ya kukaa mbalimbali, ya kuongea mpaka wanatemeana mate na vitu vya namna hiyo. Pombe za kienyeji huko ndiko hali mbaya zaidi kuliko hata kwenye hizo grocery. Kwa hiyo ni grocery, ni bar, ni pamoja na vitu vingine. Tumekwisha ambiwa kuna mlipuko wa magonjwa haya. Saa 3 unaelekea wapi? Saa 4 unaelekea wapi? Saa 5 unaelekea wapi? Saa 6 unaelekea wapi? Kwa tufanye kazi zetu hizi pia tusaidiane kupunguza kidogo haya maambukizi. Kwa kuwa sisi huku bado hatujapata kesi, basi tuchukue hatua sasa hivi kuliko kuja kuchukua hatua tukipata kesi.
Sasa leo Aprili 19, 2020, RC Chalamila amezungumza tena na waandishi wa habari na ametengua kauli yake ya kufunga baa saa 3 kamili usiku. Tumsikilize RC Chalamila huyu hapa, sababu za kuweza kutengua kauli yake.
Ndugu zangu wanahabari, habarini za asubuhi. Nimewaiteni tena leo tarehe 18 ya mwezi wa 4 mwaka 2019. Mimi niko nimeongozana na viongozi wenzangu akiwemo kamanda wa polisi wa mkoa wetu wa Mbeya Afande Ulrich Matei, ambaye pia tunafanya naye kazi bega kwa bega kuhakikisha kuna usalama mkubwa katika mabaa yetu yanayozunguka mkoa wetu wa Mbeya. Mtakumbuka kwamba jana tarehe 17 nilitoa tangazo kwamba kwa kuwa nimeona bado kuna mizaha mizaha kwenye upande hasa hasa kwenye mabaa, tutalazimika hizi baa kuzisitisha kuanzia saa 3 kamili usiku ili angalau kuzuia wale walevi wengi ambao wanaweza kutokuwa na masikio na mwisho wakaeneza ugonjwa huu kwa haraka zaidi. Sasa leo mmesikia tumekaa hapa na wadau wote wanaomiliki mabaa na grocery katika mkoa wetu wa Mbeya kwa uwakilishi, wamekuja na maazimio yao, maazimio yanayoiunga mkono serikali na kuhakikisha kwamba watakuwa bega kwa bega kupambana ili angalau virusi hivi vya corona visiweze kusambaa katika nchi na katika mkoa wetu wa Mbeya kwa upana wake. Narudia tena kutangaza kwamba siku ya jana, mpaka siku ya jana hatukuwa na kesi yoyote inayohusiana na maambukizi ya virusi vya corona katika mkoa wetu wa Mbeya. Na hata kama itakuja kutokea kuwa na maambukizi ya aina yoyote, bado nitumie nafasi hii kuwasihi wa Tanzania na hasa wana Mbeya kwamba ni muhimu sana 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 kwa mfumo wa nchi yetu jinsi ulivyo, tuendelee kufanya kazi zetu vizuri tukiwa tunachukua precaution hizi za maambukizi ya virusi vya corona. Wenzetu katika nchi za Ulaya, nchi za Amerika wana mifumo mizuri sana hata ya kuweza kununua vitu kwa kutumia mifumo ya kielektroniki hata sipotoka nyumbani. Lakini sisi kwetu Tanzania pamoja na baadhi ya nchi nyingi za Kiafrika bado hatuna mifumo hiyo. Ni mifumo ambayo bado inatusaidia, inatufanya sisi tuweze kutoka, tuweze kufanya kazi zetu ili tuweze kupata chakula chetu kwa wananchi na kwa Watanzania wenzetu. Kwa hiyo leo hii baada ya mikakati hii mizuri sana ya wamiliki wa baa, natengua ule utaratibu wa kufunga baa saa 3 na hivyo kurejesha utaratibu uliokuwepo tangu awali, kwa sababu wameonesha utimamu na kuunga mkono serikali na kuhakikisha kwamba virusi hivi havitaenea kwa kasi. Ninafahamu kwamba baada ya tangazo langu la jana inawezekana baadhi ya wafanyabiashara labda walishtuka, lakini wameleta maazimio mazuri sana kama vile ya kuwa na vitakasa kwenye mabaa yao, kama vile ya kuangalia masuala ya umbali wa upangaji wa meza kwenye baa zao, kama vile uchemshaji wa maji ya kuoshea vile zile glasi, kama vile kuwa na zile disposable glasses ambazo inawezekana zikawa ni za moja kwa moja, mtu harudishi tena. Wale wote wanaoendesha bodaboda au bajaji basi wawe na vitakasa, na wale wanaopaki kwenye baa hizo. Na hili tumekubaliana pia na RPC kwamba na sisi tutaendelea kupita kwenye mabaa haya ili tuone kama kweli maazimio haya yanafanyiwa kazi.
Imetimia si haba miaka mitatu kamili. Imetimia si haba miaka mitatu kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya nini? Tuwapongeze pamoja, wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima Ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi